Tabora, wanaelekea Songea, Dodoma na Iringa, lakini hawezi kukwea kipa Terminal 3 kuelekea kokote pale. Kwa hivyo labda wamealikwa Marekani, Uingereza, akialikwa Engineer Hersi ataenda huko. Lakini timu hutoiona kusafiri kuelekea huko. Utatuona sisi mpaka mashabiki tunasafiri kuelekea Morocco, lakini wao waone mashabiki wao kuelekea Morocco. Wao utaona wanasafiri kwenda Rwanda walikoalikwa kwenye Bonanza.
Mnandi, kiwango bora cha Joshua Mutale unakizungumziaje?
Joshua Mutale ni mwendelezo. Hii ni mechi ya 4. Joshua Mutale anaendelea kuonyesha kile kitu ambaye alikionyesha kwenye michezo miwili, Ngao ya Jamii na mchezo wa Simba Day. Maana ndo alionyesha na akapewa jina na mtangazaji wa Azam TV, tunamjua wenyewe na sisi tunamtaka kwenye fainali atangaze. Baraka Alison Mpenja alimpa kwamba yule ni SGR. Kwa hiyo SGR imeenda service, imerejea sasa, iko sawa sawa hapa Tanzania.
Baada ya mchezo huu mnaelekea kwenye fainali kule Morocco. Hiki mlichokionyesha hapa, mtarajie mazuri kwenye mchezo wa fainali?
Ya utarajie mazuri pamoja ndani ya michezo minne tumeruhusu mechi tatu, mechi moja ndio hatukuruhusu goli ambayo tumepata clean sheet. Michezo mitatu tumepoteza clean sheet, lakini hii yote kwa sababu ile back to back ndani ya siku mbili tunacheza mechi. Sio jambo dogo, ni jambo kubwa. Wenzetu wamecheza mchezo mmoja mpaka leo hawajacheza mchezo mwingine kwa kuiogopa Simba. Sasa tuwaambie wajiandae kuchapisha t-shirt na wao kwamba wanacheza au hawachezi kama hapa. Maana sisi ndo tunaenda. Maana sisi tukienda sehemu watu wanaogopa, hawataki kucheza mechi, wanataka mazoezi. Kwa hiyo na wao Berkane wachapishe t-shirt zao saa hizi kama hawachezi mechi, sisi tujue mapema kule tuende kufanya mazoezi, mechi itakuja kuchezwa Benjamin Mkapa.
Wanasema barua yenu ya kukataa ule mchezo wa Machi 8 ilisema kwamba nyie mpaka wakuchukuliwa hatua wale watu ambao waliwakataza kuingia hapa, hasa mabaunsa na wote waliohusika, lakini bado hawajachukuliwa hatua, ila inaonekana nyie mnautaka mchezo.
Sasa tunautaka mchezo, na ndio maana viongozi wetu leo hii mpaka wako kimya. Yaani mzee kakanyaga mtoto wa miezi 6, mtoto analia lakini kakanyaga mguu amsikilize. Ndio Simba anachokifanya. Viongozi hawajibu, tunajibu wanachama na mashabiki. Hiyo ndio kuwa na maana viongozi wa weledi kwenye soka. Lakini leo hii tunaona wazee, vijana, kina mama wamejazana pale Jangwani, wanaitisha maandamano, wanaimba, hawachezi mechi. Uchezi mechi wewe ndio umemsajili Pacome, wewe umemsajili Aziz Ki, umemsajili Yao Kouassi. Hao waliosajili wachezaji wao watapeleka timu pa. Alafu tuone nyinyi mtacheza ama mcheze. Kama yao ndio wanaingia uwanjani watacheza, tutaona hiyo siku. Na sasa ndio tunawasubiri kwa sababu washatangaza hawachezi mechi. Kwa sasa tunawasubiri sasa. Timu inaenda, afu wao wamesema hawachezi, tutaona pale uwanjani kweli hawachezi au watacheza. Sasa tunasubiri muda ufike.
Na wanasema kuna mchezaji mmoja kwenu anapasha misuli, baada ya hapo anarudi kwenye timu yake ambaye ni Elie Mpanzu,
Timu yake timu gani?
Young Africans.
Hasa timu yake kasajiliwa nyuma mwiko. Mchezaji yoyote mwenye uwezo uwanjani hawezi kucheza nyuma mwiko. Mchezaji bora lazima acheze Simba Sports. Timu kubwa barani Afrika kwa sasa ni National Real, Simba Sports, Mamelodi, sawa, Wydad Casablanca, Esperance de Tunis. Huwezi kuzungumzia nyuma mwiko. Timu inachapisha tichezi, haichezi mechi. Mchezaji mzuri akacheze mazoezi. Ushawahi kuona duniani mchezaji bora akacheze mazoezi kule Jangwani? Hata hiyo mikataba hizo kampuni zilizoingia mkataba na nyuma mwiko zote zitajitoa mwisho wa msimu huu. Taarifa tulizokuwa nazo, nyuma mwiko msimu ujao bakuli inaendelea. Ile bakuli ya kutembea ile itaendelea mwakani. Mtu hawezi kwenda kuweka mkataba kwenye timu ambaye inafanya mazoezi. Mtu anaweka mkataba kwenye timu ambaye inacheza mechi. Wewe unaweza kwenda kuweka mkataba timu inafanya mazoezi? Wewe unaweza plus? Timu zinazocheza mechi za ushindani ndio unaweza kuingia mkataba. Timu inafanya mazoezi, wewe ukaingia mkataba. Si jambo la aibu.